Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
HajiManara ameibuka na kuweza kutoa kauli yake kufuatia ushindi ambao timu ya Yanga umeupata dhidi ya Mwadui Gold FC ambao leo amechezea kipigo cha goli 1-0. Nadhani bwana HAS_BILLION, wale ambao waliweza kuitazama mechi siku ya leo wana uwezo wa kuongea mambo mengi sana kuhusiana na mechi, kwa sababu pia kulikuwa kuna malalamiko kuhusiana na baadhi ya magoli ambayo leo yamekoswa koswa wakati wa mechi, lakini pia walio wengi zaidi wameweza kushangilia ushindi kwa sababu kilichomata zaidi kwenye full time ni mara baada ya Yanga kuweza kuibuka na goli 1-0 dhidi ya Geita Gold FC. Miongoni mwa mambo makubwa zaidi ambayo hauna budi kuyatambua mwana HAS_BILLION, ukipita kwenye ukurasa mama zaidi ya mtandao wa Instagram wa timu ya Yanga, wao waliweza kuandika mara baada tu ya goli la kwanza kuweza kuingia kimiani. Mnamo dakika ya 16 nilisikia sauti nzito iliyoandikwa kwa maandishi Moloko, ambapo Jesus Moloko alifanikiwa kuweza kulifunga goli la kwanza kwa upande wa timu ya Yanga na kuweza kufanikiwa pia kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kwenye half time ya kwanza, lakini pia goli 1-0 mara baada ya mechi kuweza kukamilika na kuisha zaidi ya dakika ya 90. HajiManara kwa upande wake yeye ameweza kuandika ujumbe huu hapa kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kusema alhamdulillah, pointi tatu muhimu zaidi, well done my team. Nadhani huu ndio ujumbe muhimu zaidi ambao ulikuwa unasubiriwa na wana Yanga ambao na wao pia kwa namna moja ama nyingine pia walifanikiwa kuweza kushuhudia namna ambavyo mechi ilikuwa. Akiwemo pia Lulmilan alisema hakuna kitu hapo, ni swala la muda tu, lakini huyu ni kwamba wameweza kupata huo ushindi. Nimepata ya time pia kuweza kuona kile ambacho Mrisho alikiandika, alisema hakika sijaona timu ya kuitoa Yanga kwenye nafasi ya pili msimu huu, anasema nafasi ya pili do. Lakini pia official Asam anasema sina sana hakika kama kuna shabiki wa Yanga amefurahi ushindi wetu wa moja mbele ya Geita, yaani Gold walikuwa wanaenda kuchezea kipigo kizito zaidi. Na uhakika mwana HAS_BILLION, wale ambao pia wametazama hii mechi leo walikuwa na jambo ambalo pia wangekuwa na uwezo wa kuongea kulingana na kile ambacho kimejitokeza, lakini o in o, natumaini ya kwamba mwana HAS_BILLION una jambo la kuongea mara baada ya hii kauli ya HajiManara. Vile vile pia kuna huu uchambuzi ambao sina budi kuacha na wewe pia uweze kusikia namna ambavyo hali ilikuwa. Mwadui FC leo hii unaambiwa goli la kwanza kabisa la timu ya Yanga limeweza kuandikwa na Jesus. Kwa wale ambao wanamfahamu zaidi kwa majina yote mawili, nadhani ni rahisi zaidi kuweza kumtaja Jesus Moloko. Na of course mnamo dakika ya 16 Jesus Moloko akawa ameandika goli la kwanza kwa timu ya Yanga, na of course wakaja pia kufunga half time ya kwanza wakiwa tayari wameongoza kwa goli 1-0. Kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia mpira moja kwa moja, nadhani wana uwezo wa kusimulia ni kwa namna gani ambavyo Jesus Moloko aliweza kufanikiwa kulitandika goli lake la kwanza kimiani kabisa, akambidi aweze kubeba mpira na kuweka tumboni. Kwa wale ambao walikuwa wanatazama pamoja na mimi wakati wa mchezo, ninatumaini ya kwamba mna uwezo wa kusimulia ni kwa namna gani ambavyo timu ya Yanga ilikuwa inakimbiza kwa namna moja ama nyingine, japo pia kuna muda ambao timu ya Mwadui FC nao walikuwa wanashambulia, lakini all in all ni kwamba timu ya Yanga imefanikiwa kuweza pia kutoa ushindi kwa half time ya kwanza mara baada ya kuweza kufunga goli lao la kwanza kabisa.
Wakati timu ya Yanga
Yanga kwenye lineup yao ilikuwa imebebwa na Mayele ambaye ana jezi namba 9, lakini Faisal akiwa na jezi namba 6, tunaye Yakuba akiwa na jezi namba 14, tunaye Jesus ambaye ndo amefanikiwa kuweza kuitwaa leo moja kati ya mikwaju mizito ambayo imesababisha pia timu ya Yanga kuweza kushinda kwa goli 1 kipindi cha kwanza akiwa amevalia jezi nambari 12. Tunaye Faridi amevalia jezi namba 17, tunaye Aucho ambaye anavalia jezi namba 8, lakini pia tunaye Bangara ambaye anavalia jezi namba 4, bila kumsahau Dickson Job ambaye anavalia jezi namba 5, tunaye Dijuma ambaye anavalia jezi namba 21, wengine wanapenda kumuita Juma kama Juma, lakini pia tunaye pia Kibwana ambaye anavalia jezi namba 15, bila kumsahau pia Jigui ambaye anavalia jezi namba 39. Hiki ndio kikosi ambacho kilianza kwa upande wa Interest ya kwanza kabisa ili kuweza kuivaa Geita Gold FC kwa mara ya kwanza. Lakini kwa upande wa sabu pia lineup ya Yanga ilikuwa imebebwa pia na Kabwili, ilikuwa imebebwa na Bryson, ilikuwa imebebwa pia na Mauya, ilikuwa imebebwa na Shaibu, ilikuwa imebebwa na Poji, ilikuwa imebebwa na Kaseke, bila kumsahau pia Nchimbi, lakini bila kumsahau pia Yusufu pamoja na Makambo. Hiyo ndio ilikuwa lineup ambayo iliweza pia kuwekwa kwenye upande wa sabu, wakati lineup ya kwanza kabisa ilikuwa tayari ina Mayere, Faisali, Yakuba, Jesus, Faridi, Aucho, Bangala, Dickson Job, bila msahau Juma Kibwana. Wote hao walikuwa pia wako kwenye lineup ya kwanza ambayo ilikuwa inaenda kuiva Geita Gold FC. Lakini pia nimeweza kupita kwenye account mama zaidi ya mtandao wa Instagram ambayo inamilikiwa na timu ya Yanga mara baada ya wao kuweza kufanikiwa kuivaa timu ya Geita goli la kwanza kabisa. Unaambiwa miongoni mwa vitu ambavyo waliviandika wao, waliweza kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka kama ifuatavyo. Yanga walisema dakika ya 16 Maloko anafanikiwa kuweza kuifunga Geita, lakini pia Jesus Moloko ambaye ndo mwenyewe ambaye anahusika na hili, Jesus Moloko alifanikiwa kuweza kutinga kwenye nyavu za timu ya Geita na kufanikiwa kuweza kulifunga goli la kwanza. Mbwembwe mashabiki waliweza kuja hapa na kuandika of course mambo mengi sana. Unaambiwa Mr. Tyler alikuja akasema mmepiga bomu mochwari bwana, ni hatari na nusu. Lakini pia nilipata comment kutoka kwa Jacqueline, alikuja akasema hamfungi tena bwana, yani hata hiyo tu inawatosha. Ni moja kati ya comment ambayo nilipokea ikanibidi niweze kuisogeza kwa ajili ya mwana HAS_BILLION. Sarafina wa Yanga yeye bwana alisema imo Jesus akawa ametandika goli lao la kwanza. Lakini pia Shakazi anasema mado mambili, nadhani anamaanisha bado mbili, nina imani bado tunaongeza zingine mbili na kuweza kufanikiwa kushinda na kutoka na pointi 3 wakati wameweza kutinga nyavuni mara 3. Nimefanikiwa kuweza pia kuisoma comment ya Asia, anasema bwana alikuwa anamlaumu admin ya kwamba anachelewesha kuposti magori, lakini of course final amefanikiwa kuweza kuposti, ndio maana pia ninaisoma pia hiyo comment. Nimepata comment ya Tina Barnabas ananiambia HAS_BILLION oyo Yanga tumemaliza. Sister Peli anasema mimi ni Yanga. Kuna ule msemo mmoja kati ya watu ambao waliwahi kuonekana kwenye mitandao ya kijamii wakiwa wanazungumzia swala la Yanga, anakuambia mimi ni Yanga. Mapenzi Matamu 108 anasema Yanga inanipa raha jamani, then akaweka emoji zenye rangi mbili, emoji ya kwanza rangi ya njano na emoji ya pili rangi ya kijani, rangi zote zikiwa zimebebwa na rangi ya timu ya Yanga. Admin anasema Yanga haki ya mama tena, yani nimefanya balaa, japo admini umechelewa sana da bwana, au kwa sababu ni weekend admin. Watu wengi sana wameweza kumlalamikia admin pia wa timu ya Yanga kwa sababu amechelewesha magoli. Nimepata time pia ya kuweza kuangalia dakika ya 30 timu ya Yanga ikiwa imetinga dakika ya 30 kipindi cha kwanza hicho, kabla ya kumaliza kipindi cha kwanza ambayo ilikuwa ni half time. Unaambiwa mpaka dakika 30 Yanga alikuwa anaongoza kwa goli moja, wakati Geita Gold FC wakiwa hawana chochote. Anakwambia admini namna ambavyo alikuwa ameandika, aliandika leo wachimba madini watajua hawajui. Leo wachimba madini watajua hawajui. Na mpaka inatimia dakika ya 45 Yanga wakiwa wanaongoza goli 1-0 dhidi ya Geita Gold FC. Unaambiwa admin wa kaunti ya Yanga aisema timu ya wananchi daima mbele nyuma mwiko. Ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa ameandika pia kwenye kaunti yao zaidi mama ya mtandao wa Instagram. Lakini pia kipenga kilipulizwa, Yanga wakaibuka na kuwa washindi kwa half time ya goli 1-0 dhidi ya Geita Gold FC. Na kwa upande wa admini akatuambia kwamba timu ya wananchi hashtag daima mbele nyuma mwiko, na nikazipata komenti zaidi ya 341. Narudia, nikazipata komenti zaidi ya 341. Miongoni mwa komenti ambao nilifanikiwa kuipata ni kutoka kwa Dabasam la Moyo. Walikuja akasema Yanga inajua na ni noma. Lakini pia Bombadi ya 7 wakasema tumecheza vizuri first half, lakini tumepoteza nafasi nyingi sana, bado tunahitaji clinical finisher mbele pale.
Haya ni maoni mwana HAS Billion kwa mdau wa mpira, especially yule ambaye alikuwa anafuatilia pia mechi ambayo ilikuwa inaendelea kati ya Yanga pamoja na timu hii.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Nadhani wanaweza kama wamemwelewa Bombardier 7.
HBTV.
Anasema tumecheza vizuri first half, lakini tumepoteza nafasi nyingi sana na bado tunahitaji clinical finisher mbele pale. KK Vish anasema Yacouba out has nothing to do in our team. E bwana, Yacouba inaonekana kwamba amepigwa chini na hii comment ya KK Vish anasema hana cha kufanya ndani ya timu. I don't know. Hadija anasema Yacouba hapana kwa kweli. Da, inaonekana kwamba Yacouba ameweza kufanya kitu ambacho kimeweza kuwaudhi watu wengi sana. Leo team imeweza kucheza vile ambavyo imeweza kucheza. Nestor pia anasema yani Fiston Mayele kakosa goli la wazi, sijui anawaza nini jamaa, atoke aingie Makambo bwana. Nilishakusomea lineup ya timu ya Yanga, nikusomea pia wale ambao wako sub kwa ajili ya kuingia kipindi cha baadaye. Endelea kwa sehemu ya HAS Billion kwa ajili ya kuendelea kuzipokea pia update za michezo. Hii ni HB Michezoni live kama hivyo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.